Mdomo.
Wanafunzi katika kaunti ya Pokot Magharibi wamepata mafunzo kuhusu umuhimu wa kutunza mazingira. Wanafunzi hao pia wameelimishwa kuhusu mbinu za kisasa za kilimo katika eneo hilo ambapo asilimia kubwa ni wafugaji ambao mara kwa mara hukabiliwa na changamoto ya mabadiliko ya hali ya anga. Collins Shitiabai na taarifa hiyo.
Unapofika katika shule ya msingi ya Sioi, eneo bunge la Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, ua hili lililojengwa kwa ustadi kutokana na chupa za maji, ikionyesha tamaa ya wanafunzi hapa kutunza mazingira kwa kutumia chupa za plastiki, ambapo tayari wana ujuzi wa kuzisuka ili kuweka ua.
Ukiangalia kuna fence ambayo iko na tumetumia plastic bottles to make it. Sisi hii tuliona ni vitu ambazo zinachangia hizi vitu za climate change, it's plastic pollution. So tunaweza zipunguza aje kwenye environment?
There is this tendency of the kids shifting to the modern culture whereby unawapata wana spend most of the time kuangalia kwa makompyuta, kwa masimu. So they are living the agriculture way of
Because ukiangalia hizi chupa ambazo zimetumika hapa ni tens of thousands ambazo kama zingekuwa kule mjini zingeweza kuchafua mazingira kabisa.
Wameendeleza jitihada hizi pia katika ukuzaji wa miche. Wameepuka karatasi za plastiki na kutumia chupa ambazo zina uwezo wa kutumika mara kwa mara bila kuchafua mazingira.
Hatutakuwa tumechafua mazingira yetu. Njia nyingine tutakuwa tumehakikisha environment ni safi, hiyo hewa yenye watu wanapumua pia ni safi. Na njia nyingine pia hiyo kuvuta hewa, tuna encourage, tutiane moyo kwamba tuhakikishe kwamba tumepanda miti kwa njia moja ama nyingine, itasaidia kuhakikisha kwamba tuna mvua ya kutosha kwenye.
Shirika la Impact Generation Africa linasema ni katika harakati za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, huku ikizingatiwa kuwa kaunti ya Pokot Magharibi hukabiliwa na uhaba wa chakula kila mwaka. Kuna haja pia kuwekeza katika mbinu za kisasa za kilimo ili kuzalisha chakula cha kutosha.
Jaribu, tunataka wanafunzi as we grow up, let them have hands-on experience ya kufanya a good way of doing climate smart agriculture even amidst the climate change.
There are technologies that we use so that the farming in highland can be possible. With too much rainfall, the plant will strain to grow. So there are modern, there are method that we are using in the highland forest.
Wanasema juhudi zao zinaonekana kuzaa matunda, kwani baadhi ya shule katika eneo hili zimeiga mbinu hii ya utunzaji mazingira. Ndio mojawapo ya kuhakikisha utunzi wa mazingira kwa kuepuka uchafuzi wa mazingira kwa kutumia mbinu hii kuweka ua. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, shule ya Sioi, kaunti ya Pokot Magharibi.
Kwingineko, serikali imezindua